Ni zoezi la bomoa bomoa ambalo limefanyika katika kata ya Sinoni jijini Arusha baada ya familia zenye watu zaidi ya 250 kukosa mahali pa kuishi mara baada ya nyumba zao kubomolewa.
Yaani yote kasoro siku
Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Sinoni Michael Kivuyo amesema ameshtushwa na tukio hilo, akidai kwamba uongozi wa kata na mtaa haukushirikishwa ili waweze kuwaelimisha wananchi na kuepusha athari ambazo zimejitokeza.
Tukio hili la uvunjaji hapa wa hizi nyumba tumepata utata kwa sababu hata sisi ofisi yangu hatuna taarifa. Mimi nimekuja kuona wananchi wanaanza kukimbia kimbia, nikauliza kuna nini, nasema kuna nyumba zinazovunjwa. Utaratibu wa uvunjaji hatuna notice yoyote tuliyoiona. Nimemuuliza mwenyekiti wa mtaa, kuna notice yoyote uliyopata? Hamna. Kuna taarifa ya kesi hii kuwepo mahakamani, nasema walikuwepo, kuna watu walikuwa na kesi wawili. Sasa hizo kesi zimeenda, nasikia mahakama imetoa hukumu. Baada ya kutolewa hukumu hawajatushirikisha tuone kwamba tunasaidiaje ili watu waweze kutoka salama hapa. Kuna nyumba hata hapa nimemkuta yuko mgonjwa na wheelchair. Amefanya kubebwa kuwekwa kwenye wheelchair, yuko nje. Sasa sisi tulitaka kuona kwamba zoezi hili tungeshirikishwa tungeweza kulifanya vizuri kama mwenyekiti wa mtaa, mtendaji, tukafahamu hili zoezi. Sisi tungeweza kusaidia ikafanyika vizuri. Lakini kutokana sasa sisi hatujashirikishwa, tunataka kuja kushtukia ni nyumba zinavunjwa. Kwa hivyo hatujui kesi imeendaje, ploti namba ngapi na inaanza wapi inaishia wapi, ili tuweze kuambia angalau watoe vitu vyao na wapewe muda watoe vitu ili waweze kupisha nafasi ya uvunjaji wa hizo nyumba.
Labda mpaka sasa hivi wananchi
Athari ni kubwa kwa sababu kuna watoto leo hawajaenda hata shule kwa sababu ya hili tukio limevamia asubuhi. Kwa hivyo hata shule wamekwenda, maanake nguo ziko wapi, vifaa vyao vya shule hamna. Lakini vile vile kuna wagonjwa waliomo ndani, wale wagonjwa wamefanya kutolewa nje, wako nje, na mmoja mdada mmoja hapo ambaye yuko kwenye wheelchair na wanafanya kusukumwa ili aweze kutoka nje. Na hili athari ni kubwa, watu hawajui wanakula wapi, wanalala wapi leo. Kwa hivyo madhara kusema ni makubwa, ni machache tu ni haya nayotaja, lakini yako madhara makubwa. Wako watu sasa hivi hawakuwapo nyumbani, vyombo vyao viko nje. Kwa hivyo ni hatari kwa usalama wa mtaa wetu.
hii.
Kwa sasa hivi sina uhakika, maana nyumba naona zinaendelea kuongezeka. Mara ya kwanza nilikuwa najua labda ni nyumba chache 11, lakini kwa sasa hivi zinaenda zaidi ya nyumba 20. Inavyoelekea alama wanavyozidi kuendelea inaelekea kwa nyumba zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo familia nyingi, maana ndani ya nyumba moja unaweza kukuta hizi nyumba za kupangisha na baadhi ya watu wanaishi humo wenye nyumba na wengine wanapangisha. Sasa kwenye nyumba moja unaweza kukuta kuna familia zaidi ya 5, 6, 7. Kwa hivyo shida iko pale.
Kama kiongozi na diwani wa eneo hili umejiridhisha vipi sasa uhalali wa zoezi hili?
Kwa utaratibu wa sheria za nchi yetu huwezi kuingilia swala la mahakama. Siwezi kuambia kwamba wasiendelee, lakini kujiridhisha, hakuna chochote kinachoniridhisha kwamba hao watu walitakiwa kuondoka kihalali, maana hata sisi tungewashawishi kuondoka.
Labda mpaka sasa ambapo tayari uko kwenye eneo hili, pengine umetoa ushauri gani sasa kwa wananchi na wanaoendeleza zoezi hili,
Kwanza nilichokuwa nafanya kuwasiliana na nilikuwa nawasiliana, maana wanasema ofisi ya mkuu mkoa, mkuu wa wilaya, ofisi ya manispaa zinajua habari hii ya utekelezaji wa mahakama. Nimejaribu kuongea na afisa ardhi wa afisa mipango miji wa jiji la Arusha, nimeongea na engineer, nimempigia afisa tawala ofisi ya mkoa hapokei simu na nikakosa mtu wa kuongea naye. Nimeenda mpaka pale nikakutoka kwenye mkutano. Kwa hivyo shida iliyoko sasa ni namna gani tunaweza tukawasaidia hawa watu ili wapate mahali pa kulala leo.
na hatua za awali pengine za kuisaidia jamii hii zikoje?
Kwa sasa hivi unajua hii imeleta taharuku. Hakuna mtu ambaye unaweza kuongea naye ukajua direct muhusika ni huyu. Unawakuta kila mmoja anakimbia kwanza namna gani anaweza kuokoa kile kilichoko humu ndani badala ya kupata muda wa kuzungumza naye. Hakuna muda wa mazungumzo, ni mtu anakazana kutoa vile vilivyomo humu ndani.
Kwa haraka haraka, ni watu kama takriban wangapi ambao tayari sasa hawana makazi?
Mimi nimekueleza kwamba ni zaidi ya nyumba 16, ni zaidi kwa sababu ilikuwa familia ni zaidi ya 30.
Familia
Kwa sababu ukiangalia hata nyumba moja sio familia moja. Unaweza kukuta ndani ya nyumba moja kuna wapangaji zaidi ya familia 6.
kwa wanaweza wakafika watu 300, 400.
Wanaweza kuzidi hata watu 300.
Yangu ni naitwa Ramadhani Gendo, ni mkazi wa eneo hili toka mwaka 96. Niliponunua eneo hili hapakuwa na malalamiko yoyote kwamba eneo hili kuna mtu ambaye amepewa au eneo hili lilishafidiwa huko nyuma. Hizo taarifa hazikuwepo.
Nilijenga nyumba mpaka nikamaliza. Baada ya mwaka mmoja na nusu ndio ikaletwa demolition order na mtu ambaye ametuuzia eneo hili kwamba tumepewa siku 14 ili tuweze kuondoka. Tukamuuliza kwa nini, na ulipotuuzia ulituambia hakuna kesi, leo hii imekuwaje kuwe na kesi? Akasema tushirikiane twende mahakamani tukasiweke hatua ya zuio ili tusije tukavunjiwa. Kweli wote tukashikamana, watu 11, tukaenda tukaweka hati ya zuio. Kesi iliendelea toka kipindi hicho, tunashinda, anashinda, yaani akishinda yeye anakata rufaa, tukishinda sisi tunakata rufaa. Kwa hiyo imekuwa ni mlolongo toka 99 kuja mpaka kipindi cha 2005. Sorry, 2015. 2015 tukashindwa kwa majaji wawili. Baada ya hapo tukaamua kukata rufaa, lakini wakili wetu alitufanya marugumashi, kumbe hakushughulika na rufaa, alihamia kwenda Mwanza. Sisi tukakaa tukajisahau. Baada ya miaka 6 kupita, tunashangaa tena summons hizi 2021 Mei tunaletewa summons tena kwa ajili ya kwenda mahakamani. Yule bwana alikwenda kukaza hukumu. Basi tumepambana na kesi hiyo kwa kipindi chote hicho mpaka hali iliyofikia. Tarehe 16 Disemba ilitolewa amri ya siku 14 tuwe tumevunja nyumba zetu na kuondoa, tukiwa na maana kwamba kuanzia tarehe 31 ile eneo litakiwa kuvunjwa. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunafuatilia ngazi nyingine za mkoa, ngazi za wilaya na mpaka kwa viongozi wa makanisa, ndio maana imekuja kuchukua muda ikaishia ikafika siku ya leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa kwenye process kwa kipindi chote hicho. Hatukukaa kwenye nyumba zetu kwa amani kwa kweli. Lakini huyu mtu anadai kwamba yeye ana document ambazo zinahusika. Tulimwomba mpaka mahakamani atoe document, zile hazikutolewa, mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya hazikutolewa hizo document. Hatujui kwamba document alizipata kwa njia ipi, we never know.